Naam, naam.
Na kama nilivyojitambulisha, mimi naitwa Elmando, natoka Bongo5.
Ndio.
Tuliona taarifa hii ya Asma na hawa watangazaji akina Juma Lokole, Maimartha pamoja na Mbaruku, ambayo Asma alilalamika kama na barua imetoka kwa kwenu kama wanasheria, na mmelalamika kwamba mteja wenu umechafuliwa na kudhalilishwa.
Hatujalalamika, tumeandika kwamba mteja wetu anasema amedhalilishwa.
Okay. Ndio.
Ndio.
Hasa tunataka kufahamu labda kwa kisheria kwenu kama nyie, kwa sababu tuliona Maimartha aliongea na Asma na tukajua labda wamesha ibalance story. Tunataka kujua labda nyie mmeona tatizo liko wapi.
Pale kuna watatu,
Ndio.
Maimartha, Mbaruku na Juma Lokole,
Ndio, ndio.
na kama barua umeipata, kila mmoja ana paragraph yake ambayo inamhusu.
Ndio, ndio.
Kwa Maimartha, kwa maelezo ambayo mteja wetu ametuambia,
Yeah.
hajawa consulted kuhusiana na jambo ambayo kwamba yeye alikuwa na mahusiano na Ally Kamwe au la,
Ndio, ndio.
na hata kipande cha clip ambayo sisi wametupatia
Ndio.
sijaona popote ambapo mteja wetu anajieleza kwamba ana mahusiano au alishakuwa na mahusiano na Ally Kamwe.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hakuna story ambayo imebalance.
Okay.
Maimartha alikuwa na statement zenye hitimisho kwamba mteja wetu alikuwa na mahusiano na Ally Kamwe na kwamba ameachwa na amepata mfadhaiko wa kuachwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hilo kwa mteja wetu yeye anasema hajawahi kufanya hilo jambo, kwa hiyo yote zile tamko ni ya uongo.
Okay. Sasa demand ambayo umeitoa ni milioni 500
Ndio.
na wako watatu, na kwa namna ya maelezo ni kwamba kila mtu ana makosa yake. Sasa hiyo ni wanalipa wote au ni kila mmoja anatakiwa kulipa milioni 500?
Kwa instruction yetu ni kwamba kwa wote kwa ujumla wao watalipa milioni 500.
Okay. Bila kugawanya nani atalipa kiasi gani na nani atalipa kiasi gani.
Na wao jointly watalipa milioni 500.
Okay. Ikitokea, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinatokea na wale ni mastaa ambao wanafahamiana, wanafanya kazi pamoja. Ikitokea labda wakiomba msamaha, inakuwaje ile andiko lenu linafutwa au inakuwaje?
Andiko huwa halifutwi
Ndio.
kama ambavyo umeona limeshazunguka kote, na hayo maandishi huwezi kuyafuta.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia nini ambacho mteja wetu anakitaka,
Ndio, ndio.
kuna vitu vitatu.
Ndio.
Moja, wamuombe msamaha
Ndio.
kwenye media au vyombo ambavyo walitumia kumchafua.
Ndio, ndio.
Mbili, wafute mara moja
Ndio.
zile taarifa za uongo ambazo zimemchafua mteja wetu au ambazo zimemdhalilisha mteja wetu.
Ndio, ndio.
Tatu, pesa.
Ndio.
Sasa sisi ni mawakala.
Ndio.
Mwenye kusema sitaki na wasamehe malipo baada ya kunaomba msamaha, mwisho wa siku ni mteja wetu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama wataomba msamaha then ikaja issue la pesa kwamba wanaomba hata pesa wasamehewe, hiyo itakuwa ni ipo chini ya mamlaka ya mteja wetu ambaye yeye ndo amedhalilishwa, ambaye amepata maumivu ya kudhalilishwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo swala la kwamba kama watakuwa tayari au la, hilo sasa ni la baadaye, mteja wetu baada ya kuomba msamaha au baada ya kufanyiwa yale mawili ya msamaha na ya kuondoa yale matamko ya machapisho ya uongo, then hapo ndio tutakuwa kwenye positions ya kuelewa sasa mteja wetu baada ya haya, je, yupo tayari kusamehe au bado ata insist kwenye malipo ambayo ameyataka hao wamlipe.
Okay. Okay. Na hizo siku ambazo umezitoa siku 10, maana yake kama hawajatimiza wanatakiwa kupelekwa mahakamani.
Instructions tulizopewa kama ambavyo barua inajieleza, kama ndani ya siku 10 hakuna kitakachofanyika,
Katika yale yote ambayo mteja anayaomba, mteja wenu ameomba.
hiyo ndio ambaye ameyataka,
Ndio.
basi sisi tumepewa mamlaka au maagizo kwenda mahakamani.
Naam.
Kwa hiyo ndani ya siku 10 kama hakuna kilichofanyika na hao watu, basi tunakutana mahakamani.
Okay. Ukiwa kama mwanasheria Na asilimia kubwa ya wasanii hawajui sheria,
Ndio, ndio,
bado wanaishi kwenye ile dunia kwamba kufahamiana sana, unaweza kuongea chochote kuhusu mtu. Tukitoa kwenye mgongo kwamba huko ni mteja wako ni Asma, labda wewe kwa kitu ambacho unataka labda unakiona kwa mastaa wa Tanzania na huo unatamani sana hata kuwapa ushauri kidogo tu kuhusiana na namna ya kuheshimu sheria na kujua thamani ya mwenzio, labda una kitu gani cha kuwaambia watu maarufu?
ndio, ndio. Labda niseme tu hii sio kwa mtu maarufu, hii ni kwa raia yeyote. Yaani tusishughulikie tu mtu maarufu, kwa sababu anachokifanya mtu maarufu kama kinaathiri hadhi na utu wa mtu, hicho pia inakuwa sawa na mtu mwingine yeyote.
Ndio, ndio.
Katika mambo yetu au shughuli zetu ambazo tunazifanya za kila siku,
Ndio.
tujitahidi kuzingatia haki za mtu ambaye watu ambao wanatuzunguka.
Ndio, ndio.
Toa kauli ambazo kwa namna moja au nyingine hatuna uhakika nazo na ambazo sio za ulazima kuzitoa.
Ndio.
Inabidi tuwe na mipaka
Yeah.
na staha za kuzitoa hizo kauli.
Okay.
Yaani kufahamiana au kwa sababu ni star haimaanishi kwamba star hana haki ya kulindwa au kuheshimika.
Ndio.
Kama ambavyo barua inajieleza, huyu mteja wetu ni balozi wa makampuni makubwa hapa nchini. Kwa mfano Airtel, CRDB, nafikiri hakuna mtu ambaye ana doubt na hadhi ya haya makampuni.
Ndio, ndio.
Inavyotokea kauli kama hizi, kisa tu kuna star ametoa hiyo kauli bila kujali huyu ambaye anamtolea kauli ataathirika vipi, madhara yake ni makubwa.
Ndio. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ningependa tu kuwasihi mastaa na wananchi wengine wote, hata kama hatufahamu sheria, basi tujitahidi kwenye kutoa kauli, machapisho na maandiko, tuwe na staha na kujua hichi ninachokifanya kitakuwa na madhara gani kwa huyu ambaye namtolea.
Okay.
Ndio.
Kwa mara ya mwisho ni advocate nani?
Mimi unaongea ni Advocate Emmanuel Nkoma
Okay. Kutoka na ofisi gani?
na kutoka Fincres Advocates.
Okay. Asante sana mkuu.
Nashukuru sana, kazi njema.
Mungu akubariki. Asante.
Amina.